Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Msajili yani tu. Hivi kwanza tuanzie hapa kwanza. Mimi ni nani kwanza ninayeuliza nafasi ya msajili wa vyama vya siasa? Inabidi nijiangalie mara mbili mbili, unajua. Lakini kikubwa ndio hicho. Ni maoni baadhi ya watu wanasema kabisa ya kwamba kama kweli tunaenda katika haya maridhiano, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinabidi tufanye. Ijapokuwa mimi naona kabisa ya kwamba msajili yeye alipewa kauli na Mheshimiwa Rais ya kwamba itisha, ukae na hao watu uzungumze nao, lakini baadhi yao ndio hivyo wanakataa. Sasa kukataa kwao, je, tutapata hayo maridhiano kweli ambayo tunahitaji? Hii issue na mchakato wa katiba mpya utafikia tamati au unakuaje? Utatuma maoni yako kupitia 0655956466. Lakini taarifa tulizonazo jioni ya leo kupitia BT Busy Traffic, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kesho hawatashiriki katika mkutano kati ya msajili wa vyama vya siasa pamoja na wadau ambao ni vyama vya siasa ambao utafanyika siku ya kesho. Chadema wanasemaje? Hawa hapa kupitia BT.
Anatuita kwenye kikao cha baraza la vyama tarehe 26, eti huyo msajili wa vyama ndio achukue kazi sasa ya kuunganisha makundi mbalimbali, wafanyabiashara, wakulima, vyama vya siasa, taasisi mbalimbali, yeye ndio aendeleze mchakato wa katiba. Mnamwamini msajili kuendeleza mchakato wa katiba? Mnamwamini msajili kuendeleza mchakato wa katiba? Wapiga picha tupate picha za wananchi. Mnamwamini msajili kupewa jukumu la kuendeleza mchakato wa katiba? Mnamwamini msajili kuendekeza mchakato wa katiba? Hapana, si ndio? Hamumwamini? Nashukuru. Sasa kwa sababu wananchi mmesema hamumwamini, na sisi Chadema tunachoweza kusema tu, hatutakwenda kushiriki hicho kikao cha msajili wa vyama vya siasa. Badala yake tunataka ipelekwe muswada wa sheria bungeni baada ya mazungumzo kukamilika, utakaowezesha mchakato wa kupata katiba bora ya wananchi.
BT Busy Traffic.